Wakristo wanaamini katika msalaba, damu ya Yesu na kifo chake pia. Waislamu wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Masihi hakuuliwa, bali kiini macho kilifanywa kwa uuaji. Na kwa upande wa Wayahudi ndio watuhumiwa wenyewe wa kumuua Masihi na kukataa mafunzo yake. Je, hizi ni tofauti ndogo za kiimani? Utanijibu hapo kwenye comment, ila kwa sasa hakuna kitu kinaumiza kama kuona watu wanachukiana, kuuana na kubaguana kwa sababu ya dini. Upofu wa kutoona kwamba sisi wote ni wa Mungu mmoja ndio unageuza mioyo yetu kuwa nyumba ya uhalifu na ukatili usiomithilika. Leo naleta tofauti hizi za dini kuu tatu ambazo kimsingi ndio zinaunganisha watu wengi duniani. Pengine kalamu yangu hii itakuwa chachu ya wewe unayemchukia mwenzako kugundua kuwa sisi wote tunajenga nyumba moja na ni dhambi kugombea fito. Mimi naitwa Omar Zongo. Tazama, dini zimekuwa dira ya maadili, chanzo cha sheria, msingi wa jamii na pia sababu ya migongano. Inasemekana dunia imetawaliwa na dini zaidi ya 1000, ikiwemo pia ile wasioamini kuhusu Mungu. Lakini miongoni mwa hizo, Uislamu, Ukristo na Uyahudi ndizo dini tatu kuu zinazounganishwa na urithi wa kiroho wa Nabii Ibrahim au Abraham au Avraham, rehema na amani iwe juu yake. Pengine chanzo cha imani kuwa ni Ibrahimu ilitosha kabisa kuwaunganisha watu na kuridhia kuwa kitu kimoja kwa kuoneana huruma na kupendana. Huenda hata mzozo unaodumu dawamu pale Israel na Palestine usingekuwa na taswira hii ulionao sasa. Imekuwa bahati mbaya sana mwanadamu hana muda wa kutafakari na kupokea mambo kwa huruma na upendo. Badala yake, katika baadhi ya Wayahudi, Wakristo na hata Waislamu wanashiriki katika kuwatenga wengine dhidi ya tofauti zao kadhaa. Siwezi sema kuwa ni tofauti ndogo au kubwa, kwa sababu zinatenganisha mitazamo, ibada, tabia na hata mitindo ya maisha yetu. Kwanza kabisa, tofauti kubwa zaidi imo kwenye namna wanavyomtazama Mungu, mitume na maandiko matakatifu. Nikianza na Uyahudi. Uyahudi ndio dini kongwe kati ya hizo tatu. Wenyewe Wayahudi wanajiona kama ni taifa teule la Mungu kupitia agano alilofanya Nabii Ibrahim na baadaye Musa. Kitabu kitakatifu wanachokiamini ni Torati, yani Sefer Torah, ambayo ni sehemu ya Tanakh, kile ambacho Wakristo wanakiita ni Agano la Kale. Wayahudi wanaamini kwamba wokovu na baraka za Mungu zipo ndani ya agano la ukoo wa Isaka na Yakobo, yani Israel. Ukisoma Mwanzo 17 utaona andiko lisemalo, nami nitaweka agano langu kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako katika vizazi vyao, kuwa agano la milele, ili niwe Mungu wako na kwa uzao wako baada yako. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hiyo, Wayahudi wanajiona wao ndio wenye haki mbele za Mungu, wengine hawafai. Hawakubaliani na hoja za Wakristo wanaoamini kifo cha Yesu msalabani, wala pia hawaamini mafundisho ya mtume yanayowapasha habari za kweli ya mwendelezo wa habari za Mungu ambao umefanywa baada ya Musa kwa Isa ambaye ndiye Yesu, rehema na amani ziwe juu yake. Wala pia hawaamini kuhusu Mtume Muhammad ambaye alikuja kukamilisha utume na unabii kutoka kwa Mungu. Nafsi za Wayahudi zinataka watu waamini katika yale wanayoamini na ya wengine kwao hayawaingia akilini kabisa. Je, hawajui Wayahudi kuwa ni kizazi cha Ibrahimu ndio kimebarikiwa na Mungu aliahidi kwake kuwa wafalme wote watatoka kwake? Na kurudisha kwenye andiko la kale Mwanzo 17 kuanzia 4 mpaka 6 inasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Je, ni ngumu enyi watu wa dini kuona kwamba Mungu amemchagua Ibrahim na kizazi chake kuwa dira ya imani na mwongozo wa kumjua Mola wenu? Kukubali kweli hiyo mbona imekuwa ngumu, na kukubali kuwa sisi wote ni kutoka kwa Adamu imekuwa rahisi? Ni muda wa kutafakari sasa. Na sasa tuugeukie Ukristo. Kimsingi Ukristo ulizaliwa kutoka kwenye Uyahudi.
Ukichunguza sana, hata mivutano ya sasa sio mikubwa kati ya Wakristo na Wayahudi, ingawa ukweli ni kwamba Wayahudi ndio waliomkataa Yesu, rehma na amani ziwe juu yake. Ni kama vile Wayahudi walipoona wamefanikiwa kumwondoa Isa au Yesu, rehma na amani iwe juu yake, basi wakaona wamemaliza wanafunzi wake. Lakini sivyo, Wakristo wakazidi na ikawa dini kubwa, na ghafla wakasikia jiwe lile la pembeni nalo limekuwa jiwe kuu. Dini ya Mwenyezi Mungu ikasimama kutokea bara Arabu, na hapo ndipo kiti cha ufalme wa Ibrahimu kinapogombewa, kila mmoja akitaka uhalali wa kurithi. Bifu la Wayahudi dhidi ya Waislamu ni kubwa na la kutisha sana. Kwa upande wa Wakristo, wao wanakubali maandiko ya Wayahudi ya Agano la Kale, lakini wakaongeza Agano Jipya ambalo lenyewe linamzungumzia Yesu Kristo. Wakristo wanamuona Yesu kama Masia au Masihi aliyesulubiwa na pia mwana wa Mungu aliyekuja kufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu na kufufuka kwa ushindi wa milele. Wanaamini wokovu haupo kwa kuzaliwa katika ukoo wa Ibrahimu pekee, bali kwa imani katika Yesu Kristo. Nikinukuu Biblia Agano Jipya Yohana 3:16 inasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hapo ndipo Wakristo wanapotofautiana na Wayahudi na Waislamu. Tena wanatofautiana pakubwa sana. Tukianza na Wayahudi wenyewe, wanasimama na Torati ya Musa na hukumu zake. Kuhusu Agano Jipya ambalo lina habari za Yesu, si Wayahudi wote wanasadiki, na kwa upande wa Waislamu imani yao inawapokea wote. Yesu kwa maana ya Isa alayhi salam na Musa alayhi salam. Na Waislamu wanafika mbali zaidi kwa kukanusha kifo cha Yesu msalabani. Qurani inaweka wazi kuwa Isa ibn Maryam hakufa msalabani kamwe. Badala yake Qurani inasema, Surat An-Nisa aya ya 157 mpaka 158, na kwa kusema kwao, hakika sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, wala hawakumuua wala hawakumsulubisha, lakini walionekanishiwa hivyo tu.
Na kwa kusema kwao, hakika sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, wala hawakumuua wala hawakumsulubisha, lakini walionekanishiwa hivyo tu. Na hakika wale waliotofautiana juu ya jambo hilo wamo katika shaka humo, hawana elimu ya yakini juu ya yale ila kufuata dhana tu.
Na hakika wale waliotofautiana juu ya jambo hilo wamo katika shaka humo, hawana elimu ya yakini juu ya yale ila kufuata dhana tu. Na hakika hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Na hakika hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Hii ndio aya kuu kabisa inayokanusha wazi wazi kuuawa kwa Yesu msalabani. Qur'ani inasema kilichoonekana kwa watu si ukweli halisi. Ukisikiliza mafundisho ya Mtume na Qur'an, utabaini kuwa katika wale waliodhamiria kumuua nabii wa Mwenyezi Mungu Yesu ama Isa, rehma na amani zimshukie, mmoja wao alibadilishwa sura yake ikafanana na Masihi, na wao wakamsulubisha wakidhani ndiye, wakati huo Masihi akipazwa juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Hizo ndio habari ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anazisema kupitia mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu Muhammad, rehma na amani zimshukie. Je, kuna mtu anayejua zaidi mambo ya Mwenyezi Mungu kuliko yeye mwenyewe? Uislamu unaamini Yesu ama Isa ibn Maryam, rehma na amani zimshukie, yupo hai. Atarudi tena ili afe kifo cha kweli, maana kila nafsi itaonja umauti. Lakini pia atarudi kukamilisha misheni yake muhimu ya kukaribisha kiyama kwa kupigana na kafiri mkubwa Masihi Dajjal, ama mpinga Kristo kama Wakristo wengi wasemavyo. Utofauti wa Wakristo na Waislamu na Wayahudi linapokuja suala la msingi wa Ukristo unaonekana kuwa mkubwa zaidi tu ya kutokea kwenye chimbuko moja la Nabii Ibrahim, rehma na amani ziwe juu yake. Wakristo wanaamini katika msalaba, damu ya Yesu na kifo chake pia. Waislamu wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Masihi hakuuliwa, bali kiini macho kilifanywa kwa uuaji. Na kwa upande wa Wayahudi ndio watuhumiwa wenyewe wa kumuua Masihi na kukataa mafunzo yake. Je, hizi ni tofauti ndogo za kiimani? Utanijibu hapo kwenye comment, ila kwa sasa tutazame Uislamu. Uislamu wenyewe unajitambulisha kama mwendelezo wa dini ya mitume. Waislamu wanamuona Ibrahim kama baba wa mitume na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume wa mwisho. Kitabu kitakatifu cha Uislamu ni Qur'an, wanayoamini kuwa ni neno la mwisho na kamili la Mungu kwa mwanadamu. Wanamtambua Yesu Isa ibn Maryam kama mtume mkubwa na si mwana wa Mungu, na Musa pia kama nabii wa kweli, lakini wote walitangulia kumpisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukuu ya Qur'an kutoka Qur'an 2:136 inasema: Sema, Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Isaka na Yakob na wajukuu na aliyopewa Musa na Isa na waliopewa mitume kutoka kwa Mola wao mlezi. Hatutofautishi baina yao yoyote, na sisi kwake tumejinyenyekeza. Mwisho wa kunukuu. Msingi huo wa Uislamu unawafanya Wayahudi na Wakristo wote kwa pamoja wasimame kwenye hoja ya kwamba Uislamu umebeba tu simulizi za kale, lakini hauna kweli yoyote, jambo linaloibua fikra kwa wenye kufikiri, je, iliwezekana vipi unabii wa mwisho udondokee mbali na Jerusalem, na huko mbali pia habari ziwe zile zile zilizotajwa na manabii wa kale kabla ya Muhammad? Iliwezekana vipi Muhammad, rehema na amani zimshukie, ambaye ni Mwarabu wa Kikureishi, asimulie habari za Waebrania na Wayahudi na mambo yao ambayo aliyafanya kale huko? Tena ikiwa mtu huyu hakuwa miongoni mwa wasomi wala watafiti wa historia, alizijuaje habari hizi za kale kama hajaambiwa na malaika wa Mungu? Hilo la kwanza. Lakini la pili, iliwezekana vipi utume wa mwisho udondokee kwenye mtiririko ule ule wa kizazi cha Ibrahimu? Kama Muhammad amejizulia tu utume, alijuaje kama na yeye alipasa kuwa mtume sababu anatokea kwenye kizazi cha Ibrahimu? Na ikiwa utume wake ulikuja karne nyingi zilizopita tangu Ismail mtoto wa Ibrahimu aendeleze kizazi mpaka kumfikia yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu wanafundishwa ya kwamba Muhammad hakuja na dini yake, bali alikuja kukamilisha dini ya Mwenyezi Mungu. Wapo baadhi ya watu wanaamini kuwa Muhammad alitabiriwa na Isa ibn Maryam kwenye maandiko kadhaa ya Biblia kupitia maneno yake. Qurani inasema wazi kuwa Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, hakuletwa na dini mpya bali kumalizia safu ya mitume. Nikinukuu Qur'an 5 mstari wa 3 inasema, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu juu yenu na nimekupendeleeni Uislamu wa dini yenu. Na pia Uislamu unasisitiza kuhusu tamati ya utume na unabii kama isemavyo Qur'an. Qur'an 33 mstari wa 40 inasema, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndiye mwisho wa mitume. Inafikirisha sana, lakini kwa mwenye muda wa kufikiri bila shaka ataona hoja za dini hizi na misingi yake, na pia atagundua ni imani ipi na hoja zenye nguvu. Chaguo litabaki kwake. Mimi nikamilishe tu kwa kukazia kiini cha tofauti hizi. Wayahudi hawakumtambulisha Yesu kama Masihi wala hawakukubali Muhammad kama mtume. Wakristo walimtambua Yesu kama Masihi na mwana wa Mungu, lakini wakamkataa Muhammad na Qur'an. Waislamu walimtambua Musa na Yesu kama mitume wakubwa, lakini wakasisitiza kuwa Muhammad ndiye mtume wa mwisho na Qur'an ndio mwongozo wa mwisho wa Mungu. Kwa ufupi, mgawanyiko mkubwa unatokana na kukubalika na kukataliwa kwa mitume na maandiko mapya baada ya Ibrahim na Musa. Naomba nihitimishe kwa kusema kuwa dini hizi tatu zinaanzia kwenye mzizi mmoja wa imani, imani katika Mungu mmoja, yani monotheism, na urithi wa Nabii Ibrahim. Lakini kadiri historia inavyoendelea, kila dini ikajenga mtazamo wake wa wokovu na ufunuo wa Mungu. Leo hii tofauti hizi zimekuwa chanzo cha mijadala mikubwa, lakini pia zimetengeneza daraja la kuelewa jinsi binadamu wanavyotafuta njia ya kumfikia Mola wao. Lakini hekima ni kukuambia kwamba tofauti hizi kamwe haziwezi kufutwa kwa mabishano, bali kwa elimu, heshima na mazungumzo yenye kujenga, kwa sababu mwisho wa yote dini zote tatu zinashirikiana kwenye msingi mmoja wenye tija sana: kumpwekesha Mungu na kutafuta radhi zake. Mungu atubariki sote tuwe ni wenye kumfuata, kumtukuza na kumsifu Mungu aliyeumba vyote vya mbinguni na ardhini. Amen.